Sawa. Tupo katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Tupo katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo rasmi imekwisha kuanza tangu Julai mosi mwaka huu, kwa maana ya mwezi wa 7 tarehe 1 ilianza rasmi wiki ya Nenda kwa Usalama. Wiki hii inatumika katika utoaji wa elimu kuhusu masuala ya usalama barabarani, na tumekuwa tukishuhudia mabalozi wa usalama barabarani na maafisa wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wakiendelea kutoa elimu ikiwemo kugawa stika za Nenda kwa Usalama kwa wenye vyombo vya moto. Sasa wiki hii imekuwa ni maalum sana kwa ajili ya kutoa elimu kukabiliana na ajali za barabarani. Sasa tuna mwendelezo wa kutoa elimu na leo tunaizungumzia wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, umuhimu wake na faida yake kwa jamii. Na kama kawaida Nasr Mansur Nasr yupo hapa kwa ajili ya kutupa elimu kupitia wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo itatamatika tarehe 26 ya mwezi huu wa 8. Nasr, karibu sana.
Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tuko kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani na leo tutaiangazia wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kama tulivyosikia kwamba kuna kitu kinaitwa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, lakini pia tumekuwa tukisikia stika za Nenda kwa Usalama Barabarani. Na wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu tunatarajia itafanyika mkoani Dodoma tarehe 26 katika uwanja wa Jamhuri. Lakini pia tunataraji ndani ya wiki hii ama kwenye maadhimisho hayo mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais Mheshimiwa Isidori Mpango. Sasa kwa nini wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani? Kwanza tu tujue kwamba wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani huandaliwa na Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Baraza hili limeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 96 cha sheria yetu ya usalama barabarani. Kwa hiyo malengo ya wiki hii ni kwamba tunapaswa tunaadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa malengo matatu. Moja ni kujenga uelewa wa watu kuhusu umuhimu wa kuwa salama barabarani, lakini madhara ya ajali, gharama za ajali kwa jamii, kiuchumi na kisiasa. Lakini la pili ni kuhamasisha umma juu ya kuzingatia masuala matano kuhusu usalama barabarani yanayoweza kuwa madhara kwao. Mojawapo ni uvaaji wa kofia ngumu kama tunavyoita helmet, ufungaji wa mikanda tunapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, madhara ya ulevi pindi tunapokuwa tunaendesha vyombo vya moto. Lakini la nne ni mwendo kasi tunapokuwa huko barabarani. Lakini la tano ni hali yenyewe ya barabara. Kwa hiyo jambo la tatu au lengo la tatu la hiyo wiki ya usalama barabarani ni kufanya ukaguzi wa magari pamoja na kufanya tathmini ya shughuli za usalama barabarani kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kutokana na malengo hayo, masuala yafuatayo huwa yanafanyika. Moja ni maonyesho kuhusu shughuli mbalimbali za usalama barabarani, za kikosi cha usalama barabarani na taasisi nyingine za usalama barabarani kama vile LATRA, VETA, TANROADS, na taasisi mbalimbali ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo. Zote zitakuwa na mabanda pale katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini la pili ni kutoa elimu mashuleni na kwa makundi maalum kama vile majeshi, walemavu, walimu na kadhalika. Lakini la tatu ni kutembelea wahanga wa ajali huko mahospitalini, lakini kuongea nao, kubadilishana nao mawazo, kwenda kuwafariji na mambo mengine mengi huko hospitalini. Lakini pia kufanya ukaguzi wa magari kwenye uwanja wa maadhimisho ambapo huko Dodoma na kwengineko ambapo ukaguzi huu unaendelea. Lakini pia kunakuwa na masuala ya vikao, vikao vya kamanda na wa kikosi cha usalama barabarani na wakuu wake wote wa usalama barabarani wa mikoa, mwenyekiti wa baraza mwenyewe, lakini na mkuu wa kikosi huyo wa baraza na wenye viti wale wa kamati za usalama barabarani za mikoa, mwenyekiti wa baraza ama mkuu wa kikosi naye pamoja na wajumbe wa baraza na wenye viti wa kamati za usalama barabarani za mikoa. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi sana huwa yanaendelea katika wiki hii. Labda tujiulize zina faida gani ama faida yake ni nini haya maadhimisho? Moja ni kukumbusha watu juu ya madhara ya ajali kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini mbili, kuongeza usalama wa magari kwa kuyakagua, hivyo kupunguza sana ajali zitokanazo na ubovu wa magari. Lakini tatu, kukuza uelewa wa jamii kuhusu namna ya kuwa salama barabarani na wajibu wao katika kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama. Lakini nne, kupunguza ajali zinazotokana na mwendo kasi, hasa kwa usimamizi wa sheria kuongezeka maradufu katika mkoa unaofanywa maadhimisho hayo, lakini pamoja na mikoa mingine. Lakini tano, kuongeza usalama wa barabara kwa kuwa mamlaka nyingine za barabara kama vile TANROADS, TARURA, TEMESA, kurekebisha miundombinu ya barabara kwa kuweka alama, michoro, taa za barabarani na mengine mengi. Kimsingi maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani hayatofautiani sana na maadhimisho mengine ya taifa au tunasema ya kitaifa kama vile wiki ya maji, wiki ya usafi, wiki ya mazingira, wiki ya kupiga vita magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia haitofautiani sana malengo na hata matukio mengine ya kidini kama vile tunasema Kwaresma kwa ndugu zetu wa Kristu, lakini na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa hiyo tukiangalia kwa Kristu kufunga, kuswali sana katika kipindi hichi cha Kwaresma, ama Waislamu kufunga na kuswali sana katika kipindi cha Ramadhani, sio kwamba hizo nyakati nyingine hawafungi ama hawaswali, la, lakini tunasema kwamba vipindi hivyo mambo ya swala, ibada na imani kwa ujumla hutiliwa mkazo zaidi, hata kama siku nyingine huwa wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo na kwenye usalama barabarani nako tunasema ndio hivyo hivyo, yani wiki hii inakuwa ni wiki ya kutilia mkazo masuala hayo ya usalama barabarani. Lakini wito wangu kwa wananchi, tujitokeze kwa wingi, jitokeze kwa wingi tarehe 26 pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kama nilivyowaambia huko awali, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Isidori Mpango, makamu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tutajifunza mengi pale kwa sababu elimu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za serikali, za umma, za binafsi zitakuwa zikitoa elimu pale ya usalama barabarani. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana ndugu zangu wananchi wote ambao mnanisikiliza kuhudhuria tarehe 26 ya mwezi huu wa 8 ya mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.
Nasoro Mansuri Nasoro ambaye ni mkurugenzi wa huduma za wanachama kutokea kwa mabalozi wa usalama barabarani Tanzania RSA. Tarehe 26 ya mwezi huu, zimesalia siku chache tu, siku kama 5 hivi kuelekea kilele cha wiki ya Nenda kwa Usalama, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na umeambiwa kitaifa itafanyika hapa Dodoma. Mkazi wa Dodoma na viunga vyake unakaribishwa sana kwenye uwanja wa Jamhuri, uwanja wa mpira wa Jamhuri pale ambako ndiko maadhimisho hayo yatafanyika. Elimu mbalimbali itatolewa kuhusu masuala ya usalama barabarani. Si yule tu mwenye gari ama mwenye chombo cha moto ndiye ambaye anatakiwa kupata hii elimu. La hasha, hata wewe ambaye una kibaskeli chako ama wewe ambaye unatembea kwa mguu, ni muhimu sana kuifahamu elimu hii.
Ripoti na tahadhari ndani ya Drive Back. Si binadamu pekee